Bebi, naomba unitolee password kwenye simu yako.
Unataka kufanya nini?
Nataka kucheza game.
Nimeshafuta magame yote kwenye simu yangu. Kama unataka game leta simu yako nikusaidie kudownload. Kwani unataka game gani?
Achana na game, nimegairi. Basi nitolee password nimpigie mama mkwe niongee naye, maana nimemmisi kweli.
Jamani mke wangu, si utumie simu yako kumpigia? Si nilikununulia bando la mwezi la mitandao yote wewe? Au kuna kitu kingine unataka kwenye simu yangu?
Ndio nataka kujua kwa nini hutaki kutoa hiyo password.
Sitoi password kwa sababu vitu unavyovitaka kwenye simu yangu hata kwenye simu yako pia vipo.
Hapana, hiyo sio sababu. Wewe utakuwa unaficha nisione meseji zako unazochati na michepuko yako, ndio maana unakopa kutoa hiyo password.
Kumbe lengo lako lilikuwa sio kucheza game wala kumpigia simu mama mkwe wako, bali ulikuwa unataka tu usome meseji zangu, sio?
Ndio nataka kujua huwa unachati nini na huyo mchepuko wako.
Wewe una ushahidi gani kuwa nina mchepuko?
Ushahidi ninao, kwa sababu kila nikifanya jitihada za kuijua password yako, nikifanikiwa kuijua unaibadili, unaweka password nyingine. Kwa nini ubadili password kama huna mchepuko?
Sasa mke wangu, unataka kujua kuwa nina mchepuko ili iweje? Au umenichoka unatafuta tu sababu tuachane?
Mimi wala sitaki tuachane, ila nataka tu kumjua huyo unaechepuka naye.
Hebu usijitafutie ugonjwa wa moyo mke wangu, mbona mimi nakuheshimu na kupenda na nakuhudumia tu vizuri. Hayo matatizo mengine unayoyatafuta ni ya nini?
Sitaki kusikia hizo siasa zako mimi. We ficha tu, ila ipo siku nitakukamata.
Sawa, we endelea, maana unachokitafuta hivi karibuni utakipata.
Jirani, uko wapi? Kuna matatizo huku nyumbani kwako.
Nipo kazini jirani, kwani kuna nini?
Nimemsikia mkeo analia kwa uchungu sana huko ndani kwako. Nahisi kuna msiba.
Nilijua tu hicho kilio lazima leo kitokee.
Poleni sana jirani zangu. Kwani nani amefariki?
Hapana jirani, sio msiba. Nimesahau simu yangu ndogo hapo nyumbani na haina password.